Kanisa muthenyani wa umunthi nenda tukemanyisye kuma kwa Ngai.
Asubuhi ya leo, siku ya leo nataka tukajifunze kutoka kwa Mungu.
Ni kana tukethie nenda twithie tukamanya kana twailile kwithia twi ekiku kwa Ngai.
Nataka tukajue kwamba tunafaa kuwa waaminifu kwa Mungu.
Nitwithitwe twi matangie,
Tumekuwa tumeokoka,
lakini twithitwe tuteekiku kula kwi Ngai.
bali tumekuwa sisi sio waaminifu kwa Mungu.
Kwou nenda tukemanyisye undu muthukumi wa Ngai utonya kwikala e mwikiku kwa Bwana wake.
Kwa hivyo nataka tukajifundishe vile mtumishi wa Mungu anafaa kuishi akiwa mwaminifu kwa Mungu wake.
Ndukevuthisye itikila wi muthukumi wa Ngai
Usijidharau, kubali kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
ni kana nake akakwose ta mwana wake.
Ndiposa naye akakupokea kama mtoto wake.
Na kuwethia wi mwikiku ve kindu uthi kwosa kyailite.
Na ukiwa mwaminifu, kuna kitu ambacho utapokea ambayo inastahili.
Twithitwe tukiasya twi matangie,
Tumekuwa tukisema tumeokoka,
lakini maundu ala tukwika ukwithia ti maikiku kwa Ngai.
lakini yale mambo tunatenda yanakuwa sio hayajakuwa maaminifu kwa Mungu.
Ukwithia wiasya wi mutangie, lakini syikalo ila ukwikala ti sya mundu mutangie.
Inakuwa nasema nimeokoka, lakini kile kikao ninakaa ni ya watu ambao hawajaokoka.
Undu unenaa wi kulonza twikwitikila kana wi mutangie wi kunza,
Vile unaongea ukiwa pale, hatuwezi kubali kana kwamba umeokoka ukiwa pale nje.
lakini twavika nyumbani ya Ngai ukwithia wi mwikiku woneka wailite.
Lakini ukifika katika nyumba la Mungu unaonekana unastahili, wewe ni mwaminifu.
Nenda kutavya muthenyani wa umunthi kana kuya nza kwina mbanga,
Nataka kuambia siku ya leo kana kwamba pale nje kuna hatari.
nundu vaa nyumbani ya Ngai vethiaa mũuo na Ngai ethiaa vo.
Kwa sababu hapa katika nyumba la Mungu kuna